Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kupata habari mbaya kuhusiana na kufunguliwa kwa seva za IEBC, kwani imeweza kwenda kinyume na matarajio aliyokuwa nayo dhidi ya seva za IEBC endapo zitaweza kufunguliwa aweze kudhihirisha ushindi aliyoweza kuamini kuupata katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Na mtazamaji, mchanganuzi wa mambo ya kisiasa siku ya leo Mheshimiwa Herman Manyora ameweza kuzungumzia kuhusiana na ni kipi ambacho kitaweza kujiri endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine ataweza kuanzisha ombi lake la kufunguliwa kwa seva za IEBC. Ameweza kueleza kwa undani kuhusiana na ni kipi ambacho huenda kikaweza kushangaza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya na pia kuvunja mioyo ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanaoamini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi ulioweza kupita. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Herman Manyora ameweza kuzungumzia kuhusiana ni kipi ambacho kitaweza kuvunja mioyo ya idadi kubwa ya wananchi wa Kenya, kwani ameweza kueleza kwamba hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuhudumu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya zaidi ya mwaka mmoja. Hivyo basi, endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angependa aweze kuchukua nafasi yake, endapo seva hizo za IEBC zitaweza kukubali na kumtangaza kama mtu aliyeweza kushinda katika uchaguzi ulioweza kupita, huenda ikawa vigumu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kumpa mamlaka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi?